Hali gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo kutokea katika jimbo la Mtama anapotokea mbunge Nape Nnauye amemtaka mbunge wa kuteuliwa Humphrey Polepole kuwataja watu aliowaita kuwa ni wahuni aliosema hawakushughulikiwa wakati wa utawala wa awamu ya tano ya hayati Rais John Pombe Magufuli. Kauli ya Nape Nnauye imekuja baada ya mahojiano aliyofanya Humphrey Polepole na kituo cha Wasafi ambapo katika mahojiano hayo aliweza kusema udhaifu ya awamu ya tano ni ulishindwa kuwamaliza wahuni. Lakini kauli hiyo imemuibua mbunge wa Mtama Nape Nnauye. Katika ukurasa wake rasmi wa Twitter ameandika na nukuu, "Duh, ameanza kwa kushtuka, kumbe kulikuwa na orodha," kaeka alama mbili za mshangao. Man gesturing, akatafsiri tena kwa Kiswahili, mtu anaashiria, kaeka funga semi, kaeka mabano mabano tena. Okay, na natamani kujua wahuni waliopona, rolling on the floor laughing, na biringika sakafuni nikicheka, mwisho wa kunukuu. Hiyo ndo kauli ambayo aloisema au aliandika, aliweka chapisho katika ukurasa wake rasmi wa Twitter wa Nape Nnauye. Lakini ikuishia hapo, mbunge huyo huyo wa kuteuliwa wa Humphrey Polepole naye kupitia Instagram yake amejichukua video fupi na kuweza kusema wameanza kumchokonoa. Yeye hakuweza kutaja watu, lakini watu wanaanza kumfuatilia. Kauli hiyo ni hii hapa ya Humphrey Polepole ambayo ameweza kumjibu Nape Nnauye.
Bwana, mtihani. Si mimi juzi nimesema kuhusu wahuni, nikafafanua wahuni wakwepa kodi, wapiga dili, umejua wala rushwa, watu wote wanasema unanijua mimi ni nani. Sasa kuna watu rafangu wameanza kunichukia, wananifuata, wanapiga mikwala na nini. Kwani mimi nimemtaja mtu? Mimi nilifafanua wahuni ni nani. Lakini au ndo wahuni wenyewe? Tafadhali jamani, tuheshimiane, tuheshimiane.
Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.